Inasema,
Ni kwamba ili ndoa iweze kuwa salama, mwalimu wangu, lazima sheria za Mungu ziweze kuwa kama nyimbo katika mioyo yetu.
ndiyo,
Teremka mwalimu.
ndiyo, amri zako zimekuwa nyimbo katika nyumba ya ugeni wangu.
Amri zako zimekuwa nyimbo katika nyumba ya ugeni wangu.
Wakati wa usiku, wakati wa usiku nimelikumbuka jina lako,
Wakati wa nini? Nipe habari mwalimu. Nimelikumbuka jina lako, ewe Bwana,
ewe Bwana, nikaitii sheria yako.
nitaitii sheria yako katika ndoa yangu.
Naam, ndiyo mwalimu.
Mwalimu wangu, katika nyumba zetu, katika ndoa zetu, lazima tulitaje jina la Mungu usiku na mchana, ili jina, mwalimu wangu, liweze kufanya ndoa zetu ziweze kuwa thabiti na ziweze kuwa salama.
Ndiyo, ndiyo, kweli, Ndiyo, kweli,
Pasipo kuweka sheria katika ndoa zetu mwalimu, basi mambo ya divorce itatokea mwalimu, pasipokuwa na sheria za Mwenyezi Mungu.
ndiyo, Kweli,
Wakati mmoja atakosa kuzifuata, basi matokeo yatatokea ambayo ni ya kutoka nje mwalimu, ama ya wapenzi wawili kuachana.
ndiyo, kweli, ndiyo.
Mwalimu wangu, rudi katika mstari ni ule wa 103.
Na mwalimu.
Kitabu ni Zaburi 119 103 mwalimu.
Aha, 103.
103. Ndoa zinavunjika kwa sababu ya kukosa afya.
Neno,
Ndoa zinavunjika kwa sababu ya kukosa sheria za Mwenyezi Mungu.
ndiyo, neno lasema mausia yako
Inasema nini mwalimu? Yasema mausia ya Mwenyezi Mungu
ni matamu sana kwangu
ni matamu sana kwangu.
kupita asali kinywani mwangu, kupita asali.
Eti kupita nini mwalimu? Kwa hivyo sheria za Mwenyezi Mungu ni tamu zaidi kupita asali.
Ndiyo, naam,
Kwa hivyo ni kumaanisha ndoa, mwalimu wangu, ili iweze kuwa na ladha, iweze kuwa na afya, lazima turudi kwa yule aliyeanzisha ndoa mwalimu, ambaye ni Mungu.
ndiyo, ndiyo, kweli, aha,
Baada ya kurudi pale, tutapata matumaini.
ndiyo,
Nipe mstari wa 3 mwalimu, hicho kitabu, mstari wa 3 na 4 na 5, ili tuweze kumaliza.
aha. Neno la Mungu nasema,
Neno la Mungu lasema nini?
naam, hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake.
Naam, hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake.
Wewe umetuamuru mausia yako,
Ewe Mungu, umetuamuru mausia yako katika ndoa zetu, ili sisi wanadamu, ili sisi tufanye nini mwalimu?
ili sisi tuyatii sana, tuyatii sana.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba ndoa zetu tunapaswa kuweka mausia ya Mwenyezi Mungu na tena tuyatii kwa bidii, yaani tuyatii sana mwalimu.
Ndiyo, ndiyo, aha, kweli, ndiyo,
Mausia ya Mwenyezi Mungu yanapaswa kuwa katika ndoa zetu, na yatakuwa kwa namna gani mwalimu?
ndiyo,
Usizini ndiyo sheria ambayo Mwenyezi Mungu aliweka katika ndoa, katika msingi wa ndoa mwalimu.
Ndiyo,
Turudi katika Waebrania mwalimu 13, mstari wake ni ule ule mwalimu wa 4.
aha. Waibrania 13 aya 4, neno la Mungu linasema, ndoa na iheshimiwe na watu wote,
Mstari wake ni ule wa 4. Neno la Mungu lasema nini? Ndoa na iheshimiwe na watu wote,
na malazi yawe safi,
na malazi yaweze kuwa safi.
kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Ndio. Kwa hivyo kila mtu mwalimu wangu, wawe ni watoto, wawe ni wazazi, wawe ni kila mtu mwalimu, wageni, watu wote, na wafanye nini?
Ndiyo, ndiyo, watu wote ndiyo waiheshimu ndoa.
Na waiheshimu ndoa mwalimu.
Ndiyo,
Ndoa inapoheshimiwa mwalimu, hakuna kitu ambacho kitakachotokea kitawanyisha wapenzi wawili.
kweli,
Lakini ndoa itakapokosa kuheshimiwa, basi kutatokea mambo machafu.
ndiyo,
Ambapo wakati mwanamke anapokosa kuheshimu ndoa, yaani kumheshimu mume wake mwalimu, na kuheshimu yale malazi, naye mwanamume anapokosa kufanya hivyo, ndoa inasambaratika, ndoa inavunjika, na hivyo hivyo vita inatokea mwalimu, hata mauano yanatokea katika ndoa, vifo nyingi zinatokea katika ndoa mwalimu wangu, ni kwa sababu ya ndoa haina afya, ndoa imekuwa kwamba haina ladha.
ndiyo, ndiyo, aha, ndiyo, aha, ndiyo,
Mwalimu wangu, wakati Mungu anapoumba ndoa, aliumba iweze kuwa na furaha, aliumba iweze kuwa ni mahali pa kupumzika, mahali pa kutoa msongo wa mawazo, mahali pa kuleta starehe, mahali pa kupata afya.
ndiyo, Kweli. Naam.
Lakini wakati imekosekana, mwalimu wangu, upendo umekosekana, ufahamu umekosekana, basi na hekima ikosekane, mwalimu, ndoa inavunjika.
Ndio. Ndio. Aha.
Tumalizie na hili fungu mwalimu.
Ndio mwalimu.
Kitabu ni kile cha Mithali 24 mwalimu, mstari wake ni 3 na 4.
Ehe.
Mithali ni 24, 3 na 4 mwalimu, lakini soma 3 tu kwa sababu ya wakati.
24 aya ya 3 inasema, nyumba hujengwa kwa hekima.
Inasema nini? Ndoa hujengwa kwa hekima.
Ndoa hujengwa kwa hekima, na kwa ufahamu hudhibitika.
Ndio mwalimu wangu, na kwa ufahamu. Ndoa inajengwa kwa vitu viwili mwalimu wangu, si upendo, ni hekima na ufahamu.
Ndio. Ehe. Kweli.
Hekima inapokuwa mwalimu, upendo unakuwa mwingi.
Ndio. Kweli.
Ufahamu unapokuwa mwalimu wangu, ndoa inakuwa na amani na starehe.
Ndio. Ehe. Ndio.
Mungu anakuwa ndani ya ile ndoa.
Aha.
Na Mungu atubariki mwalimu.
Amen.
Tuombee mwalimu.
Basi na tuombe. Mtakatifu Baba na Mungu wetu unayetupenda, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umeweza kuleta ujumbe wako mahali hapa kwa ajili ya wakaaji wa eneo hili. Ni asante kwa jinsi ambavyo unaweza kuwapenda. Ni asante kwa ajili ya familia zote ambazo zimeweza kusikia ujumbe huu. Tunawaombea kwako ili ujumbe huu ukaweze kuwasaidia na ukaweze kujenga nyumba zao ziweze kuimarika na ziweze kusimama, maana tunajua nyakati hizi ni za uovu ambazo shetani ameweza kuamuru kusambaratisha familia zetu. Tunaomba nyumba zetu ziweze kujengwa kwa msingi ambao ni thabiti, msingi wa sheria zako na wa neno lako. Tunakuomba Mungu wetu ukaweze kuwasaidia na kuwabariki wanandoa wote wanapofanya maamuzi ya kuweza kuweka nyumba yao ikiwa safi na ndoa yao ikiwa safi. Mungu wetu weza kuwabariki. Wabariki wanapolea watoto wao, wanapokuwa na uhusiano kati ya mume na mke na watoto. Mungu wetu weza kuwabariki. Pia tunazidi kujiweka mikononi mwako tukiamini ya kwamba utazidi kuwa pamoja nasi hata kwa kipindi ambacho kimebakia cha unabii. Utazidi kunena kwa ajili ya wakazi wa eneo hili na hata kwa ajili yetu. Tunajiachilia kwako tukiamini ya kwamba umesikia maombi yetu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.